Leo tumeitana mahususi kwa ajili ya kuwapa taarifa kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti nzima kuwakaribisha wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi katika mkutano wake wa kawaida chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, kikao ambacho kitaanza na kikao au semina ya mafunzo ya wajumbe wa halmashauri kuu na kufuatiwa na kikao cha kamati kuu tarehe 29 hapa hapa jijini Dar es Salaam. Furaha kubwa nilionayo kwa wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu chini ya Comrade Chongolo, maandalizi yote yameshakwisha kufanyika mazuri na yamekamilika. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwataarifu wanachama na wapenzi na wakereketwa kufuatilia kwa kina kikao hiki muhimu cha hali ya juu kinachojadili mustakabali wa uhai wa chama na hasa maendeleo ya Watanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Bwana Abdu, kwa ndio unajiandaa? Ah, imetoka hiyo. Nafahamu mazingira ya Dar es Salaam ni mazingira mazuri na wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu ni wajumbe muhimu na kikao muhimu, na nyinyi wote mnafahamu, waandishi wa habari na Watanzania wote. Na lengo la kutoa taarifa hii ni kuwajulisha wanachama na wapenzi na wakereketwa wajue kwamba ratiba ya vikao katika ngazi kuu kabisa au ngazi ya juu kabisa ya kitaifa vinaendelea, na sehemu ya kuongeza chachu pia, ili kuanzia ngazi ya mashina, matawi, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye wilaya, wanapoona viongozi wao wanakutana kujadili mambo na mustakabali mpana wa taifa lao katika uhai wa chama, basi na wao wanapata morali ya kuendelea kuishi kwa mujibu wa kanuni kwa kufanya vikao kama ambavyo kanuni zetu zinaelekeza. Nadhani nimeeleweka. Karibu.
Naitwa Asnati Mkiramwini, nipo gazeti la Uhuru. Tulikuwa tunaomba tusaidie kutupa ufafanuzi, Chama cha Mapinduzi mnachukua hatua gani dhidi ya mbunge wa Babati?
Okay, swali jingine?
Labda vikao vitachukua muda gani? Ni darasa lini?
Naitwa Sigori Uhuru, natokea Uhuru FM. Labda kwa muktasari sana tathmini yako ya ziara ambayo umeifanya siku chache zilizopita tangu Mwanza mpaka Butiama.
Swali jingine? Na nakiri yote kichwani, kwa hiyo wala hamna shaka kabisa. Maswali mawili tu.
Vikao vitachukua muda gani?
Swali la tatu, la nne, twende la 9, 10 au 12. Jamani, naishiwa maswali kweli?
Labda jibu hayo.
Mkiwa wanahabari mkikosa maswali mimi napata taabu sana.
Jibu hayo wakati tunatafakari.
Mimi napenda kuhojiwa, napenda kuulizwa kwa sababu taarifa na majibu tunayo. Labda niseme kikao hiki ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa ratiba za chama. Vikao vikubwa viwili vya halmashauri kuu au vikao vya neki huwa vinakaa kwa mwaka. Kipo kinapokuwa mwanzo wa mwaka na kipo kinachokuwa mwisho wa mwaka, na hiki ndicho ambacho kinaenda kufunga mwaka 2023.